Wewe umeshinda tatu na umetoka kifua mbele, lakini yule ambaye alidraw anaonekana bado hali kuwa sio nzuri. Shida ilikuwa ni kitu gani? Mbona anaona kama mwenye draw ndo ana advantage kuliko tatu, lakini wao wanaona hapana, iko tofauti. Wewe unahisi shida ni kitu gani?
Shida ni kwenye performance. Yaani performance yao sio nzuri. Ujue wanafanya hivyo kwa sababu gani? Kwanza kwenye makundi wamepita kwa kanuni. Hilo kwa ukielewa. Alafu tena wanacheza, alafu tena juu jana jule juzi si jana si juzi ile juma ngapi Jumamosi wametoka sare. Kwa hiyo yani kwanza kitu kimoja, yani kumfukuza kocha amekosea. Yaani wamekosea sana.
Kabisa.
Wamekosea sana. Shida sio kocha.
Shida sio kocha.
Yaani mimi nilishawaambia shida sio kocha. Shida ni Mo. Labda niendelee kuambia tena. Shida pale ni Mo.
Sio kocha.
Sio kocha.
Mo kafanyaje? Maana Mo ndo anatia hela, anatia mzigo.
Mo haweki hela.
Ha?
Asiwaongopee watu, Mo haweki hela. Kwa sababu ujue kwa nini nakwambia hivyo? Mo angekuwa anaweka hela, angekuwa kashawasema watu ambao wanamla hela. Yaani Mo angekuwa ametoa hela kaziweka. Angekuwa kashasema kwamba bwana watu mimi nimetoa hela ya shilingi kadhaa, watu wanaonila ni fulani na fulani, lakini kila siku isha kuwa season, nitawataja. Mbona wataji? Shida ni Mo. Mangungu mwenyewe hana shida.
Mo kawaletea kocha la kimataifa benchi kaingia usiku wa manane jana na watu watatu.
Kocha la bwana nani msiku sasa kaja usiku wa manane na ataondoka usiku wa manane.
Ha?
Amekuja usiku wa manane na ataondoka usiku wa manane.
Kocha la FIFA, kocha la CAF.
Tulimfunga. Labda kwa watu wengine sio kwa Yanga.
Ha?
Labda kwa watu wengine sio kwa. Na sasa na yeye kibarua chake baada ya kukuta, yani kama atakuwepo mpaka tunakutana naye ndio kibarua chake cha mwisho.
Ndio kibarua chake cha mwisho.
Ndio kibarua chake cha mwisho.
Kwa nini unasema baada ya kukutana naye? Kwa sababu wewe kashapewa kabisa mezani kwamba Yanga hawa hapa walitufanya hichi na performance yao hapa. Kwa nini kinakupa ujasiri zaidi kusema kwamba kibarua chake pia wewe ndio utakiondosha?
Mimi nilikuwa niko na Loje shabiki wa Simba. Ushaelewa? Mechi tunakutana nao. Tulikutana katika redio moja inaitwa Sibuka. Ushaelewa? Niliongea nikaambia hivi, kocha wa Simba Robertinho kibarua chake na Yanga ndo mwisho. Yaani baada ya pale yani usiku huo huwa anaondoka. Watu huko sababu nikasema kwamba kichapo nachoenda kumpatia, kichapo ambacho naenda kumpatia, yani ndo kibarua chake. So anasema hajawahi kuifunga Yanga. Kwamba Yanga hajawahi kumfunga yeye. Sasa kibarua ambacho naenda yani Magoya anaenda kupata ndo kibarua chake cha kuondoka.
Na ikawa
Na ikawa. Na nikamtajia nikasema atakaoamua mechi ni Pacome, Aziz Ki na Max. Ndio atakaoamua hiyo mechi. Na ikawa. Sasa basi huyo kama atakuwepo mpaka tunakutana naye ndio kibarua chake kinaishia hapo. Kwa sababu ungekuwa ni mtu ambaye hatujakutana naye hatumjui, sawa. Lakini yule mtu tunamjua nje ndani. Na ndio maana semaji letu la Kafu limesema hivi kwamba ule mchicha tutakuja kuung'olea hapa hapa.
out ule mchicha, lakini amekuja na fitness coach, kocha ambaye ni kijana, kwa sababu walifananisha kwamba mbona wenzetu walikuwa na kocha kijana msimu uliopita, kocha na manywele nywele, kocha na vibe.
Tutaung'oa hapa hapa.
Sasa na wao wamekuja na kocha ambaye ukimuona tunajua kazi ipo.
Sasa hebu naomba niulize swali. Unajua sasa kwa sababu sometimes kuna vitu vinachekesha. Hivi wewe unakuja na kocha wa viungo ambao ni kijana, ataenda kumfundisha Saido? Hivi Saido atasikiliza au Boko yule atasikiliza kauli zake? Boko ambao ndo anafanya sabu sasa hivi.
Unamaanisha nini kwa Saido na Mungu? Hebu tuweke wazi, kwa sababu nao wale ni wachezaji na wewe ukaja kocha wa fitness, kocha wa viungo.
Nakwambia hivi kuna baadhi ya wachezaji watakaomsikiliza, ila kuna baadhi ya wachezaji hawamsikilizi kamwe. Haki ya mamangu mwanamke hawatamsikiliza.
Hawamsikilizi? Kwa nini hawamsikilizi hao baadhi?
Yaani nasema hivi, kuna baadhi ya wachezaji yani hawawezi kumsikiliza.
Tuanze na baadhi ya wachezaji watakaomsikiliza ni wa aina gani?
Yani watakaomsikiliza wa kwanza asesema kwamba Alisalimu anaweza nikamuweka. Kwanza watakaomsikiliza ni Israel Mwenda, watakaomsikiliza Israel Mwenda pale mtoto mwingine nani pale, kwa sababu naona kama na Alisalimu huyo ndo naona mtoto mdogo.
Ndio. Shabalala.
Shabalala miaka 80. Ah, jamani, acheni na mama nani. Hii Shabalala kweli, Shabalala. Shabalala miaka kwenye ligi
Aya, mzee wa shuka, hao ni watakaomsikiliza, wasiomsikiliza ni wa gani?
Ah, sasa wasiomsikiliza ni wote. Yaani ambao wamsikilizi kwanza, wa kwanza Kapombe, wa kwanza Manula, wa pili Manula, watatu Inonga, wa nne Boko, watano Kanuti, wa sita Chama, wa saba Saido, wa nane Mzamiru, wa tisa, lakini hawa wengine kidogo wanaweza weza. Hawa wengine Fili na Baleke wanaweza weza. Wanaweza kumsikiza kwa mbali. Ila lakini hawa wengine, baadhi ya watu wengine, Shabalala mwenyewe akiwepo. Ah, kudadaleki. Hakuna mtu atakayemsikiliza. Hivi kweli aongee kitu amsikilize?
Kwa nini sasa?
Wakati kwanza Boko anajivunia amesomea ukocha. Alafu utamwambia nini?
Ah, kumbe Boko amesomea ukocha.
Na ndio maana juzi kafanya sabu yeye.
Juzi tulimuona amesema.
Alafu kwamba hivyo ujue wana Simba wanapiga tu kelele. Hivi toka lini kocha wa magolikipa na akafundisha timu?
Unamaanisha nini kusema hivi?
Si yule kocha aliokuwa si kocha wa magolikipa.
Anafundisha magolikipa sasa.
Sasa kwa hiyo wakuona maana sasa hivi wachezaji wote ni magolikipa. Na ndo maana kamtoa Yaani na ndo maana kamtoa Shemalone kamweka sita.
Kuna Matola pale. Kuna Matola.
Alafu akamchukua Ngoma kampeleka 10. Sasa one day yes itakuja kutokea tu. Utakuja kushangaa Manula forward.
Ha?
Ipo siku Manula ataenda kufunga magoli kule.
Manula.
Kwa staili hiyo anaoenda. Yaani Manula atakuja kuwa mfungaji.
Lakini baadhi ya watu wa Simba Sports Club wanasema anayecheka mwishoni ndo anacheka sana. Wanatafsiri kwamba sasa hivi Yanga wanatufanyia hivyo, wanatukebehi, wanatukejeli, wanatucheka, lakini wajue kwa kabisa mitambo inayoandaliwa ni mikubwa zaidi, kwa sababu tajiri anaweka bilioni nyingi zaidi za kutosha za kufanya mazingira pale yawe mazuri zaidi.
Yaani bado narudia kucheka. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja kwamba yeye anasema kwamba yani anayecheka mwanzoni ndo analia mwishoni. Yaani sisi tuendeleza kicheko hiki mpaka 2030. Hiki kicheko wana Yanga tutaendelea kucheka mpaka 2030. Hakuna mtu atakayetuzuia.
Mtaendelea kucheka
mpaka 2030.
Hakuna
Hakuna atakayetuzuia.